Vizuri.
Niko poa kabisa dadangu.
Mbona kama umepoa? Boli la Simba limekuchanganya.
Boli la yani sio kwamba nimepoa kwa mazuri, nimepoa kwa machungu.
Simba Sports Club wakimkanda Mashujaa. Ukimaanisha nini?
Yani nikimaanisha kwamba shida ya Simba na mashabiki wao, yani wamekuwa ni wanafiki kupita maelezo, kwa sababu hii mechi wamecheza leo hapa wameshinda goli 2 tayari wameshaanza kuimba timu yao ndo walikuwa wanaitaka. Ila mimi nawaomba kitu kimoja tu, naomba kitu hiki, yani wasije wakasema wanaitaka Yanga,
Kivipi?
kwa sababu hawa ni kama yani tuseme ni kama sijui kama kitu gani, yani wakicheza mpira tu vizuri unashangaa wanakuambia kwamba tunaitaka Yanga hata sasa hivi. Nachowaonya wasije wakasema wanaitaka Yanga hata sasa hivi, kwa sababu kipimo cha usajili wao ni tarehe 1 mwezi wa 3,
Kwani umeionaje? Ambaye
ambapo ndo tutakapokuja kuwaonyesha, je, mmesajili wachezaji au mmesajili laini?
kwani ukiwaangalia wamesajili nini?
Kwa mimi nikiwaangalia kwa mfano mechi ya leo wamesajili laini.
Laini sio wachezaji.
So wachezaji sijaona kitu, kwa sababu huwezi ukaja ukaongelea timu yako kwa mazuri kwa mechi na Mashujaa.
Hujaona kitu kabisa.
Yaani Mashujaa ndo timu ambao kwamba ni mbovu kuliko timu zozote pale duniani.
Haiwezekani.
Haki ya mamangu mwanamke. Kwa sababu ukimwangalia Mashujaa, so Mashujaa wa leo, kwanza leo wameonyesha kitu kimoja kizuri sana. Na wapongeza Mashujaa kwamba leo walihitajika wapate ushindi.
Nini kimewazuia?
Kilichowazuia ni kwamba yani wamefuata mchezo wa Simba.
Wamefuata.
Yani wamewaiga Simba mchezo wao, ndio kilichokuja kuadhibu. Ila lakini kwa mechi ya leo wameonyesha kiwango kimoja kizuri sana. Kwa sababu sisi tuliwapiga 6. Si unakumbuka? Tuliwapiga 6, lakini leo wamefunga goli hizi, ndio ujue kwamba kabisa kwamba Simba bado.
Bado eneo gani Simba?
Yani bado maeneo yote. Yani maeneo yote. Kwa mfano kuna mchezaji mmoja amevaa jezi namba 15, simjui jina anaitwa nani. Kwa sababu mimi nawajua wachezaji wangu tu.
Bado nini?
Kwa sababu yule mchezaji namba 15 wa Simba yule ambaye amecheza namba ya Kapombe, haki ya mama, toka mpira unaanza mpaka unaisha, yani mpaka anakuja kufanyiwa sabu, hakuna aliyemsema vizuri hata mmoja.
Walikuwa wanasemaje?
Yani wale atoke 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 Duchu.
Kwamba Duchu amuelewe.
Yani Duchu wanamwambia, yani wanasema uongozi tunaomba hata sasa hivi waseme tuseme thank you.
Yaani kwamba Duchu aagwe Simba?
Yani aagwe. Mashabiki wa Simba nimekosoa mimi, ujue mimi ni mtu wa mpira. Naangalia kila mechi kwa kila inapocheza Simba nakuja, Yanga nakuja, timu yote mimi naenda kuangalia. Yani wamewaimba wachezaji hawa
Ambao ni nani na nani?
watu watatu. Wamesema kwamba Soa aondoke, Duchu aondoke na nani yule Mtale naye aondoke. Hawataki kuwaona.
Kwa nini?
Na mwingine tena wakaongezea Kibu Denis naye hawamtaki.
Umewauliza kwamba kwa nini hawataki wachezaji?
Wanasema kwamba kwa nini amemnyang'anya mwenzake mpira akaenda akapiga penalti alafu akakosa. Huu ni ubinafsi. Yaani wanasema ni mbinafsi. Kwa nini analeta ubinafsi kwenye timu? Asilete ubinafsi kwenye timu. Kwa hiyo tunaomba kwamba leo hata ikiwezekanika saa 6 isifike, wao wameshapewa thank you. Kwa hiyo mimi ndio maana
Hawataki hata kuwaona. Kwa kitendo cha Kibu kukosa penalti kwamba ndo umewasikia wewe baadhi, lakini ulikuwa umekaa nao karibu.
yani wote ndio kwa nimekaa nao wote, so baadhi wote. Na mimi mtu wa boli, mimi nasema kwamba kitu kimoja kwamba muacheni Kibu Denis aendelee na mambo yake ya kukosa penati, ili mradi baadaye msije mkaanza kulaumu baadaye usema kwamba bora angekuwepo Kibu Denis.
Ila wewe mtu wa boli kwamba endelee kukosa penalti.
Unajua mashabiki wa Simba wana tabia moja kwamba mchezaji akifanya vizuri wanamchukia mwingine, alafu huyu akija kufanya vibaya wanasema bora fulani. Na kuna mwingine tena wamemuimba huyo aliyetoka South huyu, naye wamesema kwamba ikiwezekanika hata leo. Yani wachezaji wengi, yani kisa namba 20 na namba 29 na namba 20.
Wewe na nani?
Huyu mapancha mengi huyu.
Mapancha mengi ni nani?
Mimi wanamjua wao, mimi nawajua wachezaji wangu tu.
Sasa na mimi hapo sielewi, ukisema mapancha mengi unanichanganya.
Kuna mchezaji amevaa namba 20. Kuna mchezaji amevaa namba 20.
Ura ndo ana shida gani?
Yaani sio kwamba ana shida, kwa sababu igizo jipya alikuwa anataka kapige penalti wakamkatalia, na Kibu Denis kamkatalia.
Kwa sababu yeye ndo ingizo jipya.
Kwa hiyo ndo sasa hao wachezaji wawili wamewavuruga.
Hivi jina lake ushajua inatamkwaje? Ura au Ura?
Nani?
Ni anaitwaje?
Unaweza ukaita hata Eula. Inapendeza tu.
Ili mradi?
Ili mradi tu imeenda.
Na wewe ukiangalia Yanga yako vipi?
Mimi Yanga yangu iko vizuri. Yanga yangu iko vizuri kwa sababu ukiangalia kila mechi tunashinda.
Na kila mechi tunapata matokeo na kila mechi tunapata furaha. Na ndio maana ukiangalia wana Yanga kwenye mechi zetu, yani unashindwa hata uongee kitu gani. Kutokana na angalia mechi iliyopita hii ya Dodoma, tumepata penati, tukasema Dem nenda kapige penati. Pacome anapiga ile penati akasema kwamba sitaki kuingilia huu mchezo, nataka nimwachie mtu akapige penati. Hatukuwa na complain, lakini angalia wao, yani wanavutana, huyu kavuta huku, huyu kavuta huku, huyu kavuta huku.
Kwamba hana mtu rasmi au?
Yani sio kwamba ana mtu rasmi, yani hawataki wageni yani Kibu Denis kama Kibu hataki mgeni akapige penati.
Hamna bwana. Mbona umemtafsiri hivyo?
Haki ya mamangu mwanamke, haki ya mamangu mwanamke. Wewe angalia kidogo zipigwe ngumi pale, kidogo zipigwe ngumi, uje angalia.
Sijaona. Kama nataka kupigana mimi sijaiona hiyo.
Yani nakwambia ilibakia ni manusura, bila Chama zilikuwa zinapigwa. Chama ndo kaenda kaamulia,
Kapteni sasa.
ndo kaenda kaamulia. Chama ndo kwa kapteni.
Mwanzo alikuwa Deruk, baadaye Deruk akaenda akampa Chama.
Ndo sasa mwanzo sasa, yani wakati penalti imepatikanika, achana na hiyo nyingine. Kwa yote kwa yote tunasema kwamba wasijione wamepata timu. Kwa kama unajiona umepata timu, subiri tarehe 1 mwezi wa 3 ndio utajiona, je, umepata timu au umepata matima.
Wanasema kwamba mtachapika sana mkutano wao.
Hii Yanga huwa inasemwa sana kila siku na huwa inaongelewa vibaya kila siku, na huwa tukifanya usajili wanatusema sana, lakini sisi tunasema kwamba kitu kimoja, tumewafunga mara 6 mfululizo, kwa sababu ukiangalia furaha ya Simba ipo kwa mashabiki. Sio, umenielewa? Furaha ya Simba ipo kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wana kikombe afu timu haina.
Ila wafungeni ninyi KMC.
Hiyo hiyo mashabiki wana kikombe alafu timu haina. Kwa hiyo pale ndio wanapojivunia wanasema kwamba hata tusipochukua kikombe msimu huu tuna kikombe upande wa mashabiki. Hujamsikia Ahmed Ally? Ahmed Ally hujamsikia?
Ndio kasema hivyo semaje?
Ahmed Ally kasema hivi, hata tusipopata kikombe msimu huu tumepata upande wa mashabiki, wamemfunga mtani wetu.
Na kwa yote kwamba yote ni Yanga.
Ina maana tayari kwamba kwa hiyo ina maana kwamba hawatumii nguvu nyingi sana kwa ajili ya kutafuta ubingwa, kwa hiyo ubingwa wameshaupata kwa mashabiki.
Timu inaenda kujengeka sasa ile.
Inaenda kujengeka kwa timu zingine, lakini sio kwa Young Africans Sports Club.
Kwamba mtaendelea kuwachapa
Nasema kwamba wakitaka kuiona kwamba Yanga iko vipi, tukutane Guantanamo ambako ni Zanzibar.
ambako ni wa Guantanamo.
Tutakapoenda kumfanyia roho mbaya, yani sisi ni makatili. Yani tunaenda kufanya ukatili kwa Al Ahly.
Kwa nani? Ambaye kwao ndio.
Kwao si alitufunga? Sisi tunaenda kumfanyia ukatili. Sisi tunataka tumuonyeshe kwamba hii ni Guantanamo, jela lisiyotorokeka.
Kwa hiyo hatutoroka pale.
Atoroke aende wapi? Sisi tunataka pointi 3 na magoli 3 au mawili.
Kama vile ambavyo Simba anakuja kufanya umafia, anaingia robo finali.
Ehe, mafia aingi nana aingia robo finali dada yangu.
Kila kitu kinawezekana, mbona
Mbona dada yangu, mbona unapenda kuwapa watu moyo? Yaani unawapa watu moyo wakati wewe mwenyewe unabaki una moyo. Usiwape watu moyo kitu ambacho hakiwezekaniki.
kwamba haviwezekani?
Sasa wewe unapiga calculator yenyewe umepiga imegoma. Sasa wewe nani ukasema kwamba anaenda kuchukua, anaenda kutinga robo finali?
Wacha tuone kila kitu kitakavyokuwa.
Kwamba tuseme kwamba iendelee kunyesha, iendelee kunyesha tuone panapovuja.
Sawa.
Asante, asante.